President William Ruto's allies from Ukambani have blasted former Deputy President Rigathi Gachagua, accusing him of exporting national shame and tribal divisions overseas. Speaking during a border border empowerment drive at Machakos town, the Kenya Kwanza leader said it was unreasonable for the Kenyan leader of Gachagua's stature to badmouth his country in the USA. National UDA Organizing Secretary and Mwala MP Vincent Musyoka said Gachagua's tribalism was even prominent in his foreign visit. His sentiments were echoed by Labour Cabinet Secretary Dr. Alfred Mutua.
Mnaona pia ule ndugu yetu aliyekuwa naibu wa rais ameenda kule Ulaya na anaongea tu na watu wake na lugha yake peke yake, na anataka kuwa kiongozi wa nchi. Kenya ni ya kabila 47 na lazima zote zihusishwe, na ndio Daktari William Ruto ametuhusisha sisi wote.
Mimi sijaisikia mtu yoyote ulimwengu mzima ameenda nje ya nchi yake kutukana nchi yake akiwa nchi nyingine. Hata Marekani aliye hapa hawezi tukana serikali ya Trump ama serikali ya kwao akiwa hapa Kenya. Kwa sababu they are smart.
And that story takes us to our first commercial break right here on Weekend Prime. Don't go too far. We'll be back with much more.